Nini kinaendelea kati yako wewe na Zitto Zuberi Kabwe?
Tulivyomaliza uchaguzi, nilivyotangazwa kuwa mshindi, Zitto hakusaini.
Ndio.
Umeelewa? Hakusaini na akajaribu kutaka kuandamana.
Kwamba hakuridhishwa na matokeo.
Yes. Lakini baadaye nadhani alidhibitiwa na vitu kama hivyo, basi akaondoka zake. Baadaye nilipokea simu kutoka kwa wanasheria akionyesha kwamba kuna kesi imefunguliwa ambayo inanihusu mimi, na wamefungua ni wanachama au wananchi wa kawaida wapiga kura ambao wanapinga ushindi wangu.
Ndio.
Sasa sisi ni binadamu. Unajua Adela, eh? Sisi ni binadamu. Oscar, kama nilikuwa nashindana na wewe, alafu wewe nyuma yako alikuwa Adela, ndo mko mnazulula naye sehemu zote na kila kitu, alafu nikakushinda, Adela akaja kufungua kesi kwamba hujamshinda Zitto kihalali, wewe ukajificha kwenye shamba la mchicha.
Ndio. Akaja kufungua kesi.
Mimi sina kuona tu, nakwambia Oscar.
Kwamba Oscar huyo anahusika.
Ya, Oscar, acha maneno yako ndugu yangu. Wewe toka tu, kwa sababu kiuhalisia
Kwa hiyo kumbe aliyefungua kesi sio Zitto, ni wanachama.
ni wanachama wengine tofauti kabisa.
Okay.
Kwa lakini wale sasa mimi kwanza, mimi kiuhalisia ukisoma ujumbe wangu nimemwandikia namna bora ya kuweza kuujenga mji wetu, kwa sababu mimi Adela, mimi niliacha kazi, tulikuwa tunafanya kazi mimi na wewe Adela kwa miradi hayo.
Sasa wewe mbona message yako umemwandikia Zitto? Yes, nimeona. Yeah.
Mimi niliacha kazi kwenda kufanya kazi na Zitto Kabwe kuhakikisha anakuwa mbunge wa jimbo la Kigoma mjini, mimi nakuwa diwani. Mwaka nimeacha kazi 2015.
Nakumbuka.
Wakanibeba, sikulipwa chochote. Nikatunga na nyimbo na kila kitu, tukaenda kushambulia, tukafanikiwa, tukashangilia kwa pamoja, tukaenda tukafanya kazi kwenye jimbo letu la Kigoma mjini kwa namna moja au nyingine, tukatimiza majukumu yetu. Sasa inapokuja zamu yangu sasa, ni mimi napewa nafasi sasa na wananchi. Nilitegemea yeye sasa angekaa aone kwamba bwana huyu bwana mdogo, niliwaambia wananchi hafai kuwa mbunge, wanichague mimi, wao wamemchagua yeye, ngoja waone kwamba nilichowaambia nilikuwa niko sahihi. Umeelewa vizuri? Lakini sio kuzuia sasa. Asiwe mbunge alelele, either kwa wewe mwenyewe au kwa kutumia watu wa pembeni yako.